Hujambo na karibu mwanamichezo. Wakati ambao Afrika tuliamini tunaweza kupiga hatua mbele zaidi katika soka letu la Afrika, ni wakati ambao tuliamini kwamba Afrika sasa tunakwenda kusonga mbele zaidi, lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba rais wa CAF ametangaza kufuta kombe la shirikisho barani Afrika, kombe ambalo Young Africa msimu uliopita walicheza hatua ya fainali na bingwa ni USM Alger. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe ameweka wazi mpango uliopo wa kuyafuta mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa lengo la kupunguza idadi ya mashindano ambayo yanaonekana kuwa mengi. Sababu nyingine ambayo imetajwa kusababisha michuano hiyo kufutwa ni pamoja na uhaba wa wadhamini, hasa baada ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kusumbua kupata wadhamini wapya na hali ngumu ya kiuchumi kwa klabu zinazoshiriki. Michuano hiyo iliyoanzishwa rasmi mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa michuano miwili ya kombe la washindi African Cup Winners na kombe la CAF kwa maana CAF Cup. Patrice Motsepe ambaye alichukua hatamu ya kuliongoza shirikisho la soka barani Afrika mnamo mwezi Machi 2021 amewekeza nguvu kubwa katika kuboresha soka barani Afrika. Chini ya uongozi wake, michuano ya African Football League imefanyika na bingwa akawa Mamelodi Sundowns. Tunaweza kuyafuta mashindano ya kombe la shirikisho. Tuna mashindano mengi sana. Hatutakuwa na hatuwezi kuwa na mashindano mengi. Ligi mabingwa ni nzuri, tunahitaji kuilinda na kuipa nguvu zaidi. Ndiyo maana sikuweka zawadi kubwa ya ushindi kwenye African Football League ili kufanya yawe zaidi ya ligi mabingwa barani Afrika. Sikutaka kutengeneza fikra kwamba katika hii hatua ghafla tu mashindano African Football League ni makubwa zaidi ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe, mashindano ya kombe la shirikisho hayana mvuto kama ligi ya mabingwa, kitu ambacho kimezua gunzo kwa wadau wengi wa soka Afrika. Wadau wengi wanaamini kuwa licha ya changamoto zilizopo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, lakini yanatoa nafasi kwa maendeleo ya klabu na wachezaji kutoka mataifa madogo kushindana katika hatua kubwa ya kimichezo ili kuweza kukua kiprofessional na kufanya makubwa zaidi. Barani Ulaya yapo mashindano ya Europa Conference, kuna Europa, kuna UEFA, kuna Champions, lakini wao bado wanaendelea kuishi na maisha yao. Barani Afrika kwetu, Rais Patrice Motsepe yeye anataka kutuaminisha kwamba mashindano ya African Football League yanakwenda kuwa bora zaidi ya hata ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana kama kufuta kombe la shirikisho ni kumaanisha kuna michuano inayokuja kuwa bora zaidi kwenye soka la Afrika. Je, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, mdau wa soka la Afrika, kipenzi cha soka, nani hapa anafanya ambavyo hakuistahili? Iwapo watafuta kombe la shirikisho, je, timu zetu zitakuwa zikishiriki michuano ya ligi mabingwa barani Afrika hadi hatua gani? Kama hadi hivi sasa timu pekee ambazo zinaweza kujitumua huko ni timu mbili pekee, Simba na Young Africa, zenye uwezo wa kumudu gharama hizo na kuweza kupambana na wachezaji wakubwa kutoka nje ili kutengeneza vikosi ambavyo ni bora zaidi kwenda kushindana na timu kubwa Afrika kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly,